Coach. You're welcome.
Asante sana.
Yeah, you are on top of the table, but we've been struggling a lot when you face the team which is compact, which is defensive. What is your plan facing Pamba Jiji at CCM Kirumba Stadium?
Habari everybody. Well, tomorrow we're going to face a strong team in our league, a team who's make his own matches like a fortress, very strong at home. That's why I guess the most part of the points they get it at home. They haven't a single defeat here, and good part of big teams from our league pass on that stadium without a win. So means something, means we're going to face a very competitive team, very intensity, play a little bit different from the other teams we usually face. And we need to also to lead, adding one more factor affecting us for sure, the question about the pitch, the conditions of the pitch, very difficult, and after that all rain from today for sure will be something to consider. But we need to face the true and understanding for tomorrow will be very, very difficult to play good football. That's nobody expect on that pitch. The football will be wonderful, but in the end we should be strong, focus to get the 3 points.
Okay, thank you. Questions so far?
Coach, how important this game into the title race? I mean?
All the matches are very important. Sure, we are in the moment starting the second turn of the league, and on the top is always important, give us confidence. But the true, everybody wants to arrive on the top, not stay on the top. It's important, give confidence, but not more than this. So tomorrow, since we are facing a team never lose at home, and as I said, the biggest or a big part of the biggest clubs already passed and nobody wants here means something. So if we win here is something, but we still have 12 matches to play. So there is a big challenge, a big marathon till the end of that season, and we are here to fight for conquest that league again. Will be not easy. Everybody have that notion very well, but we are here to fight for that.
Happy to see you, coach. Hope you have a good journey. But you're going to face one of the toughest team with a physical contact and in a tough pitch, as what you have been saying. What is your preparation to face that physical contact that has been, seems like a tough point for Yanga this season? In all of the games that you've drawn away, it has been like a physical contact. So how do you prepare that? And the second question, you're going to face the team with the good numbers in terms of creation from the set piece. Whenever you talk about the 56% of the goals scored by your opponent comes directly from the set piece, and the Yanga a little bit struggled from the set piece. How you are going to manage that? Thank you.
Thank you. We always have a perspective overall or all moments of the game. For sure, when we prepare a match against one team, we try to searching for the strength points and the weak points. So what you said is really true. Very intensity team, because they are more adapted for that kind of pitch. It's something I said, it's not the first time we consider that in the press conference. Something the league should advance, because the league is very interesting, a lot of Good players involved, international players. A lot of teams have international players, international coaches. You make a wonderful job also following and promoting the league. But then that kind of conditions doesn't make sense. It's something to consider to develop the league. To perhaps now the league are the sixth, the fifth in Africa. Could be something more, because what I feel till now, the public in Tanzania loves football, so it's something to develop. That stadiums, I don't say properly the stadium, but the pitch doesn't help and develop football. So perhaps about football is too low, about good football tomorrow. We should be prepared for a battle. I believe now we are a little bit more adapted because we made a lot of matches till now away from Dar in very difficult stadiums, almost impossible do it more than 2-3 touches on the ball because it's impossible. The ball is bouncing with bumps, with holes. This is we need to face the truth. But it's good for football? No, no. And everybody needs to face the reality. This is too low level about football. But we need to face, we need to be ready, we need to fight, and in the end get the 3 points. This is our mentality. And tomorrow we need to be, as I said, ready for that fight. Usually a consistent build-ups, because the difficult, not only by the pitch, but also for the opponents. They have a really interesting team and very competitive and very interesting players. So it's always a situation to consider. For sure, they are so adapted on that. That's why they developed that area. And we need to be ready for that duels and capable. So it's a new challenge we have. And we are fighting to be more performance also on that moment. And I believe in my players and the capacity they have to improve, because they show us till now that capacity, that will to do better, and this is the good part.
Naam.
Umerudi tena Mwanza. Wewe mwenyeji karibu.
Nimerudi nyumbani. Nipo maskani.
Ya, umekulia Mwanza huko nyumbani hapa.
Asante sana.
Kama wachezaji mmejiandaa kisaikolojia, kiutimamu wa mwili kwa namna gani kuifesi Pamba Jiji FC ndani ya uwanja wa CCM Kirumba ili hali haijapoteza mchezo wote ndani ya dimba la CCM Kirumba? Karibu.
Nadhani sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua toka timu zinakuja kucheza Mwanza hamna timu ambayo imeshapata matokeo mbele ya Pamba. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na mchezo wa aina gani, lakini maandalizi yote ambayo tumepewa tushamaliza, na siku ya leo ni siku tu ya vitu vidogo vidogo, ila kesho kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho kwa sababu tumerudi kwenye hatua za ushindi. Ukiangalia mechi tatu mfululizo zile hatukuweza kupata ushindi, na mechi ya juzi tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo inamaanisha saizi wachezaji tumerudi katika ile momentum ya ushindi. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya liwezekanalo kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho na kuwapa furaha wa mashabiki wa Mwanza na wapenzi wa Yanga wa hapa Mwanza.
Asante sana.
Isra, assist 6 kwenye ligi, assist moja kwenye assist 4 kwenye ligi, lakini pia assist 2 zaidi kwenye michuano kwa ujumla.
4.
Performance yako unavyoirate, nini ambacho kimekuwa bora zaidi kwenye eneo lako kuongeza ufanisi wa kushambulia, na licha ya kwamba magoli yamepungua kiasi kwa siku za karibuni hususan kwa kwenye set piece, lakini umeimarisha kwenye eneo la kutengeneza. Nini ambacho umekichukua kama homework na kufanyia kazi? Cha pili ama swali langu la pili, kwenye mchezo uliopita performance yenu bora ilikuja kwenye kipindi cha pili ambapo pia kulikuwa na upataji wa matokeo. Nini ambacho kilikuja kubadilika kwenye dressing room kwenye dakika 45 za awali?
Swali lako la kwanza, kwa upande wangu kama mchezaji napenda kuhakikisha nafanya kitu kwa ajili ya timu. Umeona, kama Kufanya kitu kwa ajili ya timu ni kuisaidia timu kwa namna yoyote kupata ushindi. Kwa hiyo nilikuwa tayari kwa upande wangu kuhakikisha kwamba tukipata nafasi katika mchezo wowote unatakiwa uonyeshe kile kitu ambacho unaweza kukitoa kwa ajili ya timu. Hilo la kwanza. La pili, nadhani ukiangalia ule mchezo ambao tumemaliza kucheza na Tanzania Prison nyumbani, kipindi cha kwanza kwa haikuwa kizuri, lakini kipindi cha pili tulivyorudi mwalimu akatuambia namna ya uchezaji tubadilishe na namna ya kwenda ku unlock wale jamaa, kwa sababu walikuwa wamekaa sana nyuma na tumeshambulia kwa muda mrefu na tukaweza kupata goli. Kwa hiyo nadhani tulivyorudi kipindi cha pili tumetengeneza nafasi nyingi sana ikapelekea tukapata yale magoli matatu.
Swala la mkongwe kwenye ligi lakini pia mwenyeji hapa Mwanza.
Sina ukongwe bado.
Ukongwe upo kwa sababu umecheza muda mrefu pia. Unawasaidia vipi wachezaji wenzako ambao umesema mwenyewe kwamba hapa dimba la CCM Kirumba kwa sasa ni gumu sana. Unawasaidia vipi kutoa pressure kwa sababu wewe umekuwa hapa na unawafahamu wapinzani wenu, kuna baadhi ya wachezaji unawafahamu, Kevin Nasho na wengine unawafahamu vizuri.
Nadhani kwa upande wa pressure sidhani kama mchezaji yuko Yanga atakuwa na pressure. Umeona, ni kutambua tu umuhimu wa mchezo na kuhakikisha tunapambana kuhakikisha tunapata matokeo. Sidhani kama kuna mchezaji yoyote kwamba utaenda kumwambia bana tupo Mwanza tunatakiwa tufanye kitu fulani na nini. Hapana, kwa sababu mchezaji mkubwa anaelewa anachokifanya. Umeona, nadhani nimekujibu sahihi.